Ugumu wa maisha ni kipimo cha akili. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Ugumu wa maisha unaweza kusababisha mambo mawili katika akili ya mtu. Kuifubaza jumla au kuingarisha milele. Ingawa wengi huwa wanafubaa jumla. Aliyefubaa akili kwa sababu ya ugumu wa maisha hajifichi. Maamuzi yake yanamtambulisha, mara nyingi huwa na malengo mafupi kama mkia wa mbuzi. Hawezi fukuza nzi mgongoni. Huko vyuo vikuu wako wengi tu, ndio wale wakipata ule mkopo malengo yao makubwa, ni kununua vitu vidogo vidogo na kuacha vitu vya muhimu kama laptops na vitabu. Na wakati laptop ndo jembe la mwanafunzi wa chuo kikuu na vitabu mbolea ya akili. Chuo bila laptop utateseka sana. Cha ajabu akifika chuo atataka kupanga chumba mtaani ili asibanwe. Atanunua nguo nzuri, simu kali, mziki mnene, kapeti la manyoya, godoro la 5 kwa 6 na kulewa na marafiki. Huyu hawezi fanya investments za maana. Anakuja kumaliza shule ni mnyonge kweli kweli. Kwani nasema uongo ndugu zangu? Si wengi tumetoka huko. Denis Mpagaze mkopo wa kwanza alinunua bonge la redio na baiskeli ya gia. Nyingine alimtumia girlfriend wake ajichane. Ukitoka familia duni huwezi kujificha mura. Lakini mwanafunzi aliyetoka katika maisha matamu, akipata boom kwanza atataka kuishi hostel. Atavaa kawaida, atakula kawaida. Atatumia simu aliyotoka nayo kwao. Atafanya investments. Atanunua kiwanja, yani akili yake inawaza vya mbeleni zaidi. Sio vyuoni tu, hata mitaani wapo kibao. Huku utakutana na mtu anapambana kuishi juu ya kipato chake, ili tu kufidia aliyoyakosa enzi anakuwa. Atachukua mkopo anunue gari wamuone. Atachukua mkopo ajenge nyumba atambe. Atachukua mkopo apeleke watoto shule za gharama. Atachukua mkopo anunue makochi na flat screen. Atachukua mkopo akalewe na marafiki. Akianza kudaiwa pressure inapanda, anakufa tunazika. Hata wazazi waliopitia ugumu wa maisha utawajua. Yaani kwa sababu tu waliteseka basi wanataka na watoto wao wateseke. Dingi lina gari lakini watoto hadi wanazeeka hawajui kudrive. Ukigusa utatukanwa. Wengine ni wakuda hadi kwa wake zao. Marufuku kugusa gari. Kwani hujakutana na wake za mabopa hawajui hata kupiga honi. Hawa ndio wale wazazi akiona ameanza kuzeeka au anaumwa. Anauza mali zake na kuwaambia watoto katafute za kwao. Ugumu wa maisha sio mzuri sana. Aliyechakazwa akili na ugumu wa maisha. Akibahatika kupata mali ukubwani anakufa nazo. Halafu watu waliopitia ugumu wa maisha kwa kuzaa sasa mwe. Anakazana kuzaa ili apate uraisi aokoe ukoo mzima. Rais atoke wapi? Sana sana utaishia kutujazia maskini wengi katika jamii. Uzuri, umaskini ni fursa kwa matajiri. Kuna ulaji katika ugumu wa maisha ya watu. Ndio maana aliyegundua dawa ya malaria sio mgonjwa malaria, ni mtu mzima kabisa. Aliyegundua trekta hakuwa mkulima. Pengine hata shamba hakuwa nalo. Aliona magumu ya wakulima kayafanya fursa. Leo akili yake inaendelea kutengeneza pesa hata kama alishakufa. Wataalamu wa mambo ya fursa wanakwambia, hakuna fursa inayolipa sana kama ya kutatua shida za watu. Leo hii atakayevumbua dawa ya migogoro ya ndoa na mapenzi atakuwa bilionea. Ndoa zinavuruga sikwambie mtu. Usione watu wanacheka, mioyo imetoboka inavuja damu. Kumbe ugumu wa maisha yako ni fursa kwa wenye uwezo kuyatatua. Mitume na manabii wanatembelea private jets kwa sababu wanashughulika na shida za watu. Kumbe ugumu wa maisha ni kipimo cha akili za asiyekuwa na ugumu wa maisha. Ndio maana vumbuzi nyingi zinafanywa na watu wasio na ugumu wa maisha. Visima vinachimbwa na Waarabu, barabara wanajenga wa China, wa Japan na wa Korea. Vyandarua tunaletewa na Marekani, sisi tunazalisha maskini wengi zaidi. Tunashindwa kuwapa elimu nzuri na kuendelea kubanana nao hapa hapa.
Angalia watoto wa shule za Kajambanani. Hao wanaweza kugundua nini zaidi ya kuwaza ugomvi, fujo, migomo na ulimbukeni. Hawa hata wakija kwenye siasa hali huwa ni hivyo hivyo. Wanajua kukinukisha tu. Ugumu wa maisha wanaokuta pale shuleni unawavuruga milele. Niambie ni wapi uliwaisikia migomo kwenye shule zenye majina watakatifu? Kule kuna utulivu wa akili na hawa ndio wataendelea kututawala. Maana dunia haitawaliwi kwa mabavu bali akili. Wazungu wanaendelea kutukimbiza kwa sababu wanajitahidi kuwaweka watoto wao mbali na ugumu wa maisha, ili akili zao zifanye kazi vizuri. Huko kwa wazungu ukitelekeza mtoto unaweza kuhama nchi. Kabla ya kuzaa, watu wanajiuliza mara mbili mbili tofauti na huku kwetu. Sisi ni kuzaa tu na kujidanganya kwamba kila mtoto anakuja na riziki yake. Riziki gani sasa ya kwenda kutesekea Kajambanani schools? Katoto tangu kanazaliwa hadi kanakufa kanafundishwa maisha ni kupambana. Kamekuwa kana jeshi, tunaumiza hawa watoto. Kama huwezi kuwaweka watoto wako mbali na ugumu wa maisha, bora usiwazae. Hii tabia ya kuzaa na kupeleka watoto kwa bibi zao ni ya hovyo sana. Mtoto anashinda njaa kwa bibi. Akilia mnamwambia komaa. Akomae amekuwa mahindi ya kuchoma. Tuachage utani. Njaa huduma za akili. Mtoto mwenye njaa hafundishiki wala haambiliki. Ndiyo maana Nyerere alihakikisha japo mtoto apate kikombe kimoja cha uji wa buruga ili akili ikae vizuri. Leo mtoto asipopeleka mahindi na maharage shuleni hali na wengi hawali. Atavitoa wapi na wakati kwa bibi yake tu kula ni mtihani. Anavyofikiri mtoto wa waziri ni tofauti na anavyofikiri mtoto wa mkulima wa matikiti aliyokosa soko wakala na wanawe wakavimbiwa. Mtoto anafika chuo anasoma engineering ila anawaza kununua simu kali na kulewa na marafiki. Huyu atavumbua nini? Hawa ndo wale wakiajiriwa wanajenga madaraja yanavunjika kabla hata kukabidhi. Sio kwamba hawana akili. Akili wanazo lakini zilifubaa kwa sababu ya ugumu wa maisha. Hata mitihani kafaulu kwa kukariri sana. Kukariri sio akili, maana hata panya anaweza kukariri harufu ya mabomu kusaidia kutegua. Bill Gates aliwahi kuulizwa huwa anajisikiaje kuwa na pesa nyingi vile. Akasema kwake ile pesa iliyopo benki sio issue sana. Yeye anachofurahia kuwa kila anapoamka ana uwezo wa kula, kuvaa na kuwa na afya bora, hivyo inamsaidia kufocus zaidi kwenye kubuni vitu vipya. Ugumu wa maisha unakuwekea mipaka ya kufikiri. Kama huna namna kujikimu kupata mlo wa siku au sehemu ya kulala, sidhani kama utakuwa na utulivu wa akili kuwaza vitu vikubwa. Siku zote utawaza nitakula nini au nitalala wapi. Kila wakati utawaza njaa tu na hofu yake ambayo ni kifo. Sikiliza. Mtu aliyepitia ugumu wa maisha, akili ikafubaa, anakuwa janga katika jamii. Huyu ukimwajiri atakuibia ili akatibu njaa yake kwanza. Ndiyo maana Nelson Mandela aliwahi kusema, ogopa sana mtu aliyekwenda shule peku akipata madaraka mtakoma. Hawa ndio wale wanaiba mpaka pesa za malaria, hawana huruma. Unafanikiwa kufungua biashara nzuri, unakwenda kufeli kwenye wahudumu na huduma. Uliajiri watu wenye ugumu wa maisha, ukidhani unawasaidia, kumbe unajiumiza. Ndiyo maana Wahindi wakikuajiri wanakusimamia kwa viboko, huibi ng'o. Ni sawa tu na kuingia kwenye mahusiano na mtu aliyekulia kwenye ugumu wa maisha, lazima kutoe jasho, huwa hawaeleweki kabisa. Nini kifanyike? Kwa wale ambao hamjazaa, acheni kwanza kuzaa mpaka muwe na uwezo kuwatunza watoto wenu. Hii tabia ya mtoto akililia chakula unampiga nyamaze. Na wakati wenzako mtoto anapigwa ili ale chakula ni uvunjifu wa haki za binadamu. Ulimzaa wa nini sasa? Utasikia maendeleo ni watu, China imeendelea kwa sababu ina watu wengi. Ukiiga kunya kwa tembo utachanika kwa chini, shauri zako. Serikali ya China ina mpango na watoto wake. Ya kwenu inao? Kama mtoto akitaka kula shuleni lazima abebe mahindi na maharage. Unadhani kweli tuna mpango na watoto wetu? Anyways, jipatie ofa vitabu 8 kwa shilingi 15,000 au USD 9. Lipa kwa namba zifuatazo Denis Mpagaze kurushie chap.
M-Pesa 0753665484. Tigo Pesa 0712648387. Airtel Money 0783 181170. CRDB 01J24600 93700. NMB 618 100 06574. Ukitaka hadi kopi piga 0753 690907. Vitabu vyenyewe hivi hapa: moja, Fungua Ubongo. 2, Wasomi Huru Gerezani. 3, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana. 4, Miamba ya Afrika. 5, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa. 6, Ukombozi wa Fikra. 7, Fahamu ya Ndoa Kabla ya Ndoa. 8, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze Muhenga wa karne ya 21. Mimi naitwa Ananias Edgar.